Wafanyikazi katika ujenzi wa mradi wa barabara kuu ya kilomita 750 inayounganisha mji wa Isiolo na Mandera kupitia Modogashe na Wajir wameandamana mjini Garbatula. Wakizungumza na wanahabari mjini Garbatula, wafanyikazi hao wamedai kuwa shilingi 500 wanazolipwa hazitoshi.
Ahmed Abdi Adan aka Bilali. Sasa sisi tumesema tumechoka na Wachina, tumechoka na Wachina kwa kila kitu, tunaona ni dhuluma inafanyiwa. Aye, tukianza mtu anapelekwa mbele kwa kitu ambaye hakuna kesi zingine kidogo, Mchinese anakupiga teke, mnapiga, anakuletea vita, ukijizuia juu huwezi kubali mtu akupiga, unavuta kazi. So sisi tumechoka hii serikali. Tunajua serikali ni serikali ya hasara, serikali ni vijana watu wametoka Western, wametoka Nyanza, wametoka Rift Valley kutafuta kazi kama Wakenya. Sasa kukuja hapa hivi tena watu wametoka Western wakilipwa hapa 450 seriously watarudi nini na nyumbani? Hawa watu wako na watoto wanalipa nyumba, wanalipia chakula. Chakula hapa hivi ni expensive kwa sababu wageni ni wengi. 550 or 450 yani hiyo tusaidia kwa sababu kwa siku hii jua ni kali, tunakunywa maji karibu ine, that is 200 shillings Kenya shillings. Ukitoa lunch yetu 150 na supper 150, hiyo pesa imeisha. Inakuja mpaka tunashinda hata kulipa nyumba. So hii kitu imekuwa shida sana kwetu.
Kwa majina naitwa Sabria Mamo. Kwanza kabisa hapa mali tuko kwa Bolfit, mchanga yetu wenyewe wanachukua bure, hakuna kulipia. Na kazi yenye tunafanya kwanza, kama mimi nasimama kwa jua as a flag lady the whole day, kuanzia asubuhi mpaka jioni nasimama, na pesa ile nalipwa ni 550 na sikubaliwi hata dakika moja kukaa chini, na sijui hata hiyo 550 kama ninalipwa hiyo 550 exactly, kwa sababu sijaiona payslip yangu, hakuna payroll yenye wanatuonyesha, na ukiongea lazima uende ufutwe, kwa sababu lazima watakuingilia na watakunyanyasa na watakufuta. Hata saizi venye nasimama naongea, wakiona lazima watanifuta kazi, mimi najua tu obvious, lakini nitajitolea niongee. Sisi ni wakina mama, tuko na watoto wadogo, wengine hawana bwana, na hii kazi ndio tunajikimu naye kimaisha. Sasa kama hatuwezi pata pesa yenye inatutosha, hatuwezi kulisha watoto wetu na hatuwezi tukajisaidia. Ukienda kwa ofisi wanakuambia tutakaa na wazee. Wazee wamesikilizana already, wao wameelewana, wamekula resho. So sasa wewe hiyo maneno yako inaenda tu chini ya maji hivyo. Tunaomba hata watu wa World Bank watusikize na wakuje, yani hata viongozi wetu wakuje waongee, tukae tupate haki yetu. Sisi kenye tunalilia ni haki yetu, si ati tunakataa kufanya kazi.
Majina naitwa Sharif Shamo, nikiwa foreman wa Box Culvert. Lakini kilio ya hawa watu ni pesa, maana maisha ya hapa Karba imekuwa ni mangumu sana. Mimi nikiingia hapa nyumba tulikuwa nalipa almost 600 tukianza hii project tukijenga hizi nyumba. Ikakuja kiasi kidogo kidogo ikaanza kupanda 1000. Sasa hizi nyumba ni 3000. Na hakuna mtu ambaye anakubali mwishi watu watatu kwa nyumba ama wanne. Ambapo ukiangalia gharama inakuwa ya juu sana. Wake kule nyumbani wanajua ume zetu wako kazini. Lakini after all anapokuitisha pesa inakuwa ni vigumu wewe kuweza kujieleza. Kwa sababu gani? Ya malipo ambao unaweza kupata mali hapa. Kwa hivyo unapoona hao ndugu wamekuja, wamejia upande wa kazi, maana kila mtu unaona ako na tools zake za kikazi. Na hii kazi watarudi baada ya kupata makubaliano baina yetu na waajiri wetu.
Hivi wazee wamekimbia ndani ya mzee na DC na wenzake security, I don't know. Wamekimbia hivyo chini, wanaambia China ambayo hawajui corruption, wanafanya corruption. Kwanza bwana DC, tunaomba sana President of Kenya Ruto, President Hustlers, tunakuomba sana DC ya Garbatula anafaa kuja kuangaliwa maneno yake sana. Si pekee. ACF before World Bank wakuje, before hii project ikuje ambayo itatuletea maendeleo mzuri inshallah, Mungu akitujalia.
Hayo yakijiri, naibu wa chama cha wafanyikazi wa viwanda vya ujenzi William Kibiri anasema hakuna kampuni inayoruhusiwa kwenda kinyume na makubaliano ya pamoja ambayo yaliwekwa wazi kwamba wafanyikazi hawapaswi kupokea chini ya shilingi 700 kwa siku.
Maneno ambayo tunaongea leo sio maneno ambayo ilianza jana ama siku ile mgomo ilifanyika. Hii ni maneno imekuwa ikiongelewa tangu mwaka jana June, Na kukawa na agreement ambayo ilikuwa signed chini ya CC, chini ya labor officer huyu mwenyewe yako na labor officer wa Meru, ya kwamba mtapewa mshahara yenu kulingana na CBA ya 2023, hata sio 2024. Leo tuko 2024 na watu wanalipwa half of the amount ambayo imewekwa katika CBA. CBA iliyoko inaongea habari ya livu yako, inaongea juu ya maji, upewe maji safi. Na kama umeambiwa upewe maji safi, lakini Mchina ameamua kukupatia maji ambayo ni ya chumvi. Nasikia kuna watu saa hii wako na shinda ya hata kuenda haja, kwa sababu hii ni magandi wafanyikazi wanapewa, lakini kulingana na contract tunajua hii project iko funded na World Bank. Katika contract ya World Bank wakipeana pesa huwa wana specifications ya vile contractor anastahili kulinda wafanyikazi wake na tena kutii rights za mfanyikazi. Hapa rights za mfanyikazi zinaendelea kuhujumiwa.
Tumesema hakuna mtu arudi kazi mpaka tuhakikisha kwamba agreement ilikuwa sign, mlipe na rate ya CBA ndio watu warudi kwa kazi. Na kama huyo contractor hawezi kubali kulipa watu na ile rate ya CBA, asema kwamba ataendelea kunyanyasa wafanyikazi, sisi pia tuandikia World Bank wanyang'anye contract walete kampuni nyingine. Kampuni ambaye itafata masharti na sheria ya nchi, ambaye italipa watu kulingana na rate ya CBA, sio malipo ambayo ya kunyanyasa ambayo inatoka kwa akili yake. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha tusubiri, tukae na amani, tuongoje. Kama sio leo, kesho lazima tutasaini agreement ama kesho kuta, na hakuna mtu arudi kazi mpaka tuhakikishe agreement imesainiwa. Hata asanteni sana, mkiwa watulivu hivyo hivyo. Abdi Barako, mimi ndio branch organizer wa Building and Construction Union.